Yaani humu ndani leo mie sitoki, sitoki hadi Batazali anikute humu humu nilambe mbung'o. Haya, kashaja. Ingia, mlango uko wazi. Shemtoi, najisikia furaha kuonana na wewe tena Bikachala.
I miss you so much, Bikachala.
Sina vibe na wewe dogo. Batazali yuko wapi? Batazali ni mimi hapa, Batazali mwenye masharubu. Acha utani dogo, mimi niko serious. I have almost 4 hours nipo humu ndani namsubiri Batazali. Misaulo si unaiona hii?
Naiona.
Misaulo hii ya Batazali sio ya kwako. Namsubiri hapa anigaie dozi kwa sababu nimesikia anagawa dozi.
Hata mimi hapa nagawa dozi.
Mate, hebu nenda katafute vijana wenzako huko. Mimi sio saizi yako. We Shemtoi, naomba utoke humu ofisini. We unataka kuniharibia dili langu. Toka humu ofisini, nenda selo. We humu unafuata nini wewe? Wewe usinipangie location. I'm the king of this prison. Sehemu yoyote ile mi naingia, hakuna mtu wa kunizuia. Unataka kunambia nini Bikachala? Sawa, wewe ni king of the prison. Mimi sikatai. You are the king bro. Wewe ni king, mfalume, tajiri, simba la masimba, Dangote. Lakini mimi nimekuomba baba kwamba umo ofisini wewe ondoka. Mie mwenzako na kipengele na Batazali. Una kipengele na Batazali? Kipengele gani? Mambo ya kikubwa, we bado mtoto mdogo sana. Mkubwa akikwambia nipishe, huo unaelewa basi Shemtoi. Naomba unipishe. Mimi sitoki hapa hadi uniambie kuna ishu gani. Bwana we, nenda kamuulize demu wako huko. Yeye mwenyewe si alikuwepo humu ndani. Nenda kamuulize Batazali anatoa huduma gani. Kunyangishi, unaongea ufilangoto gani wewe? Demu wangu hajafanywa kitu chochote na Batazali. Eti jidanganye, demu wako amepita pale jicho limelegea. Nikamuuliza, we binti, mbona jicho limelegea kiasi hicho? Anasema eti nimetoka ofisini kwa mkuu Batazali, nilienda kutoa dhamana, amekataa, alikuwa ananitaka kimapenzi, sijui nikatoka nikakimbia. Lakini nikaja kugundua kwamba demu wako tayari ishatafunwa. Ametafunwa.
Unasemaje Bikachala?
Kwani unasikilizia wapi?
Demu wangu hawezi kuchapa.
Kwa hali ile ya jicho la ulegevu niliyoiona kwa demu wako, Batazali hajaiacha. Kwani wewe umeoga?
Nini sasa?
Na kuuliza swali Bikachala, jibu, umeoga?
Nioge kazini.
Haya, nenda kaoge. Chizi huyu kachanganikiwa. Sasa mimi swala la mimi kuoga kuto kuoga wewe linakuhusu nini? Nimekwambia nipishe humu ndani nina shughuli na Batazali, alafu wewe unataka Batazali aje hapa anikute mimi niko na wewe hapa ndani nishindwe kupata ninachokitaka. Hebu nipishe, mimi nataka nilambe mbungo. Wewe endekeza umalaya tu, utakuponja. Wewe mtoto wa 2000 unanikanya mimi? Mwenzako nimeanza toka 90 huko nije nikanywe na mtoto mdogo kama wewe. Hebu niache. Nimekwambia Shemtoi, nipishe hapa ndani. Nina appointment na Batazali. Please naomba unipe nafasi. We, I can't get out here. Kwanza kuanzia leo hii ofisi ni ya kwangu.
Mfungwa gani ana ofisi?
Ndio mimi shasha mfungwa wa kwanza kuwa na ofisi gerezani. Umelaaniwa wewe, sijui laana ya wazazi.
Ushintukane Bikachala.
Sasa usitukane wewe una alimasi kwenye kishundu.
Nataka kunipandisha masheta wewe.
Sikiliza we Shemtoi, wewe si unaitaka hii ofisi? Si unang'ang'ania hutaki kunipisha hapa ndani mimi nikutane na Batazali? Sasa nakuachia wewe, si unalitaka hogo? Nakuachia wewe mchezo.
Mchezo hichi?
Nilichokuwa nataka kukicheza mimi utakicheza wewe fala.
Matushi haya.
Wewe si unataka nikuachie ofisi?
Ofisi ya kwangu hii.
Mimi nakuachia ofisi, utakutana wewe na Batazali. Aishe, matushi hayo Bikachala. Kama ni matusi unajitukana wewe mwenyewe Shemtoi, kwa sababu mimi nimekuambia situation nzima kwamba nipo hapa ndani namsubiri Batazali ili nilambe mbungo kwa ncha ya ulimi. Wewe unang'ang'ania kubaki humu ndani. Nakwambia nipishe, hutaki. Sasa mimi nakuachia wewe ofisi, nafasi yangu utaicheza wewe. Shega ko mame tatedo hivi aka kamerogwa, yani kanalegeza domo kabisa eti shega. Sawa, wewe si unautaka na kuachia godi.
Shega niachie.
Shemtoi, are you serious kweli ndio umeamua kunibania kiasi hicho? Get out of here.
Shemtoi huko serious.
I said get out of this office.
Shemtoi jamani.
Ondoka, mimi sitaki kuendelea kuiona shura hiyo kama kitunja futa cha ng'ombe dume.
Sawa, hiyo mbungo utailamba wewe.
24 hours.
Fala kweli huyu mtoto.
Hamna issue hapa, ngoja nishepe. Mjomba Nchumali, we mwambie ukweli tu kwamba hatuwezi kupambana vita na Shemtoi. Ile familia ni pana, ni familia ambayo ni makatili kupitiliza. Ilibaki kidogo sisi tulishawekewa posa, tuolewe, tupelekwe katikati ya kisiwa cha Ngazija. Safari hii mimi siko tayari kabisa. Mjomba Nchumali, kama unataka kuingia tena vitani, ni wewe mwenyewe, mimi simo.
Karunde, hiyo sauti inatosha sana kumpatia majibu bwana Batazali. Yule Shemtoi anaye baba yake, nadhani ni baba wa kambo.
Anaitwa Mzee Zumbe. Huyo bwana ni katili Bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija. Sasa huyo bwana kama alikuwa anataka kuniwekea mimi posa, umeona? Yaani mimi kidume nataka kuwekewa posa. Umeona hiyo kazi? Leo unaniambia tena eti Shemtoi yupo selo, umemweka selo, analeta alo hayo matata, hiyo ni kazi yako wewe mwenyewe. Mimi ninachokitaka wewe umekuja kwangu kuhitaji utajiri, nimekupa masharti, nenda kayafanye. Lakini vita na Shemtoi mimi siitaki mwenzangu we. Aise, sasa nafanyeje mganga? Kwa sababu tayari kashaanza kunionyesha unyambisi. Hata huu upara unaoona hapa mwemwemwe, yeye ndo kaninyoa. Sasa nitafanya nini bwana mganga? Nishaurini basi. Kama mnashindwa kinguvu, basi nipeni ushauri nifanye nini?
Wewe nenda kamtoe gerezani yule.
Ehe, kama alivyosema Kalunde, tawi ile kabisa. Wewe cha kufanya mjomba, nenda kamtoe yule bwana jela. Yule sio mtu wa kumweka jela kabisa. Na ufanye hivyo mapema kabla hujakutana na mzee Zumbe. Bwana we. Yaani ukikutana na mzee Zumbe kabla hujamtoa mwanae jela, mjomba, mimi nakwambia zile video ambazo nazitaka mimi na mayai ya bundi yatapasukia kwenye kishundu chako mzee Batazari. Nenda kafanye hima, kamtoe yule bwana mdogo jela. Sawa bwana mganga, nimekuelewa vizuri. Leo nikirudi gerezani nitahakikisha yule bwana anatoka jela, anakuwa huru kabla sijakutana na huyo bwambwalu kutoka katikati ya kisiwa cha Ngazija, mzee Zumbe. Lakini nilikuwa nahitaji ulinzi kidogo mganga. Okay, sawa, mimi nitakupatia ulinzi, lakini nikuase kitu kimoja. Hakikisha unakuwa mpole. Nenda kaonge naye vizuri dogo, mwambie bwana, mimi sina ubaya na wewe na nilifanya makosa makubwa kukuleta gerezani. Hakika leo nimeamua kukuacha huru, mwache aondoke. Akikutukana we tulia, vumilia tu. Matusi yanavumilika. Nitakupa binti yangu Karunde uwe naye siku mbili tatu kwa sababu ya ulinzi. Karunde, ambatana na Batazari.
Tawile baba. Sawa mkulu. Yaani leo nilikuwa na vibe na wewe mpenzi wangu, lakini ile takataka yako imenikata ujue.
Kweli najua, ndio maana nimeamua tupitie hapa kidogo, tukae tuenjoy, tuzungumze mke wangu kabla hatujafika nyumbani. Najua Martha amekukata vikubwa sana, na mara kadhaa nilikuwa najaribu kuongea naye kwamba asithubutu kuyafuatilia maisha yangu, lakini bado ananichokonoa, na nakuahidi nitakuja kumfanya kitu kibaya yule, atakuja kukusimulia.
Eti anasemaje tena mbele za watu? Eti mimi nina minyoo, nimeenda pale hospitali kwenda kutibiwa minyoo, na akasema eti nikienda tena mara ya pili ananipima UTI sugu mbele za watu.
Hawezi kukufanyia ujinga kama huo. Alikuwa anataka tu kukuadress mbele za watu ili akuaibishe, lakini na wewe uwe imara. Hebu siku nyingine akijaribu kukuadresi, kamata, shika bindo, nasa makofi. Kwanza mke wangu, wewe si askari na umepitia depo?
Ndiyo.
Sasa unakubalije mtu anakuvunjia heshima mbele za watu? Mshikishe adabu.
Jamani mkuu, ulikuwa wapi? Nimekusubiri wewe ofisini kwako. Subiri Batazali yeye atakuja. Wapi? Ulikuwa wapi baba?
Nilitoka kidogo ndio. Kulikuwa na some issues kidogo nje ya gereza, nilienda kuzikamilisha. By the way, nishamaliza. Vipi, kuna shida?
Hata sio shida kubwa baba, ni shida tu ndogo ndogo hizi za kawaida.
Aha, shida gani?
Shida za kimwili, ni shida za siri siri baba, nawe siwezi kuziongea hapa, najisikia aibu.
Sawa, basi njoo ofisini kwangu, njoo.
Okay, nitakukuta ofisini kwako, nakuja sasa hivi.
Sawa sawa.
Nakuja babangu. Tayari limetiki. Tena hapa hamna kuchelewesha muda. Akiingia tu ofisini kwake na mimi nimeingia, lazima nilambe mbungwa kwa ncha ya ulimi.
Na kutuma mwanangu Karunde, mizimu mumwangalie huyu binti yangu asije akaenda kupasuliwa mayai ya bundi kwenye kishundu. Na kutuma, nenda kampe ulinzi Batazari, hakikisha hapati tatizo lolote lile baya. Lakini nikuambie kitu kimoja, hakikisha hakuoni mtu yoyote yule. Jama akikuona mtu na taarifa zikafika kwa mzee Zumbe, tumekwisha. Basi siye maisha yetu Ngazija.
Tawile baba, mimi nitafanya kama ulivyonielekeza. Nitahakikisha nampa ulinzi kimya kimya bila mtu yoyote kuniona.
Lakini ukimuona anavuta mbunye kutokana na yale masharti tuliyompa ya yeye kuwa bilionea, unakaa mbali kidogo. Usije ukashuhudia viuno vya mzee Batazari. Umesikia mwanangu?
Nimekuelewa baba, nitazingatia hilo pia.
Aya, nenda mwana kwenda, nenda kaitumikie nguvu ya mizimu. Aika aika mayai kauleni, mayai ya bundi yamepasukia kwenye kishundu cha mzee Bakari. Mayai ya bundi yamepasukia kwenye kishundu cha mzee Zume. Nenda.
Unajua nilikaa hapa ndani masaa 4 na kusubiri wewe kipenzi changu, la azizi wa moyo wangu, Futa bini Habibi Mahabuba. Yani nakupenda sana wewe mwanaume. Na huyu aliyekunywa kipara sijui alijuaje tu. Yani kinafanya nazidi kukupenda na changanikiwa ujue.
Vijana wa mjini hawa walizani sijui wamenikomoa, kumbe ukininyoa upara mimi ndo nazidi kuwa handsome. Kwa kweli mimi mwenyewe sikuamini kama kweli Bi Kachala ulikuwa unaitaka mbungo muda mrefu. Hii leo ndo nimeamini kweli ulikuwa na munkari na mimi. Karibu sana kwenye ulimwengu wa mapenzi yangu.
Uwe nawe karibu pia kwenye moyo wangu we baba jamani. Huko mwanzo niliteswa na mapenzi kiasi cha kwenda kupelekwa jela na kufungwa, yani kwa sababu ya mwanaume, lakini leo hii nimepata futa langu mwenyewe jamani. Umekuja kuliziba pengo. Nakupenda sana we baba.
Punguza nguo basi baby. Punguza basi.
Ebu ngoja kwanza, mbona umetega kamera na unaonekana unataka kurekodi mchezo?